Meg at Home hapa leo nitakuwa naandaa pishi hili la dagaa wa Zanzibar. Basi kama unavyojua dagaa wa Zanzibar wana tofauti na dagaa wa kawaida tuliozoea. Dagaa wa Zanzibar wanakuwa ni wakavu zaidi na pia wana ugumu fulani hivi. Kwa hiyo basi upikaji wake inabidi kuwa makini, vinginevyo kutakuwa na malalamiko mezani. Basi karibu tupike pishi hili la dagaa wa Zanzibar. Kwanza kabisa nitaanza kwa kuwachemsha. Kwa vile nawachemsha basi hamna haja ya kuwaosha kwanza, kwa hiyo nitawachemsha. Nitachemsha kidogo na hii itachukua kama dakika 10, dakika 15, na hii inasaidia hawa dagaa waweze kulainika. Kama unavyojua hawa dagaa ni wagumu. Ili kuepusha ule unaotafuna unatafuna hauishi, basi ni vizuri kuwachemsha kidogo. Kwa hiyo nitawachemsha kwa dakika 10, alafu ndo tutaanza kukaranga. Nitaendelea kuandaa mahitaji yangu wakati dagaa zinachemka. Kama unavyoona mahitaji yangu nina karoti, pilipili hoho, kitunguu maji, kitunguu swaumu, nyanya, bamia. Na basi unaposema dagaa wa Zanzibar huwezi ukasahau nazi. Kwa hiyo dagaa zetu za leo zitakuwa dagaa za nazi. Sasa baada ya kuziacha zimechemka kama dakika 10, nitazitoa jikoni alafu nitazichuja vizuri. Kwa hiyo dagaa zetu zitakuwa zimelainika kidogo. Hawa dagaa kwa kweli ni wagumu, kwa hiyo ni vizuri kuwachemsha kidogo. Sasa kama nawasuuza hivi na maji ya baridi, kama kuna mchanga nini wote utoke. Kwa hiyo unaweza kuona dagaa zangu baada ya kuzichemsha. Sasa tutaingia kwenye kuzikarangiza. Baada ya mafuta kupata moto, nitatia vitunguu vyangu. Kama kawaida utahakikisha vitunguu vyako vinabadilika rangi kidogo kabla ya kuendelea na step inayofuata. Mafuta yamepata moto, unaweza kuona kwamba vitunguu inakuwa ni rahisi kubadilika rangi, vinabadilika rangi kwa uharaka. Vitunguu vimeanza kubadilika rangi, sasa nitaweka kitunguu swaumu. Kwa hiyo vitunguu vimeshabadilika rangi vizuri, nitaendelea kuvigeuza na dagaa zangu. Na dagaa za Zanzibar zinajulikana kwa kuvimba. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba nilikuwa na vidagaa kidogo, lakini hivyo vimevimba. Kwa hiyo ndo uzuri wa dagaa za Zanzibar. Na ukizipika vizuri, watu wanasema zinakuwa kama unatafuna, inakuwa kama unatafuna nyama hivi. Kwa hiyo ni vizuri kuzitendea haki zake. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba zimerostika. Kwa hiyo ndio ile hatua ya kuzirosti. Usije ukaziweka mezani, dagaa zinakuwa kama dagaa za mchemsho. Ukipika dagaa shuti zikaangike. Sasa kinachofuata nitaweka carrot. Na hii inasaidia kwamba carrot ichanganyikane vizuri na dagaa zako na ichanganyikane vizuri na ule mchuzi wako. Ndio maana naanza na carrot kabla ya kuweka nyanya. Kwa hiyo nitaigeuza karoti yangu kwa muda kidogo tu mpaka ichanganyikane vizuri. Alafu kitakachofuata ni pilipili hoho, nyanya. Tunamalizia na mheshimiwa nazi. Huwezi ukamwambia kitu mtu wa Zanzibar kuhusu nazi. Kila pishi shughuli liwe la nazi, mpaka uji unapikiwa uji wa nazi. Sasa kinachofuata namwekea pilipili hoho na bamia zangu. Hizi hazina haja ya kuzigeuza sana, zitachemka na nyanya na nazi zitachemka pamoja. Lakini unaweza kuona jinsi karoti ilivyochanganyikana vizuri Na hii inasaidia kwamba karoti haitaelea kwenye mchuzi bali itachanganyikana na mchuzi. Kwa sasa nitaweka nyanya. Kwa nyanya nitaiacha nayo ichemke kidogo ili iweze kuiva. Kitu mwake mwake hivi. Unaweza kuona jinsi mchanganyiko wa nyanya na dagaa jinsi ulivyochanganyikana. Kwa baada ya nyanya kuiva vizuri, nitaweka maji kidogo kwa sababu hizi dagaa zetu tunataka ziwe za mchuzi, na kama unavyojua nitaweka nazi. Kwa hiyo nitaanza na maji kidogo ili niweze kupata ule mchuzi, afu ndo nitatia tui la nazi. Kinachofuata ni tui la nazi. Kwa hiyo baada ya kuweka tui la nazi, nitaacha tui la nazi lichemke. Pia usisahau kuacha kukoroga, kwa sababu unavokoroga unasaidia nazi yako isije ikakatika. Kwa hiyo hawa ndio dagaa wa Zanzibar. Mwisho kabisa namalizia kwa kuweka chumvi. Basi kama unavyoona dagaa zangu wa Zanzibar wako tayari. Dagaa ni wa ukweli, dagaa ni wa nazi. Wanasema Zanzibar pishi lako shuti liwe na nazi bibie. Dagaa hao unaweza ukala kwa wali, unaweza ukala kwa ugali, lakini nakuhakikishia utakapokaa hakikisha unashuka, kwa sababu kunyanyuka itakuwa issue. Pishi langu la dagaa wa Zanzibar liko tayari. Unaweza kuona kwamba ujanja wake ilikuwa ni kuchemsha wale dagaa zako kidogo kabla hujaanza kuwakarangiza. Na wakati wa kuzikarangiza ni vizuri basi utumie nazi, kwani dagaa hawa wananoga zaidi wakiwa na nazi. Natumaini utakuwa umefurahi pishi hili la dagaa wa Zanzibar. Tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.